Kuna tuzo zingine ambazo zinatolewa huko nchini Marekani ziitwazo Hollywood and African Prestigious Awards, yani HapAwards, ambazo zitatolewa kwa mujibu wa ratiba hapa, zitatolewa tarehe 24 ya mwezi wa 10 mwaka huu 2021, na awamu hii zikiwa ni za tano, na zitatolewa huko katika ukumbi uitwao The Orpheum Theater, ni ukumbi uliopo huko Broadway, Los Angeles nchini Marekani. Sasa nominations ziko za aina tatu. Kuna independent nominations ambayo ni kwa ajili ya Hollywood, alafu kuna main Hollywood nominations, alafu kuna African independent nominations. Sasa hapa ndo kuna Waafrika wengi. Kwa hiyo wao wana deal vile vile na masuala ya filamu, tamthilia, series, lakini pia muziki. Ukiangalia katika upande wa filamu, kwa kweli Tanzania hatupo kabisa, au tuseme East Africa kwa ujumla. Hizi ni category ambazo zimetawaliwa zaidi na wa Nigeria na kidogo Kenya, labda na nchi za tofauti, labda South Africa na kwingine. Kwa mfano kuna Best African Film, kuna Best African Independent Film, Best Actress Independent Film. Hapa unaona kuna wengi kutoka nchi hizo za magharibi. Best Actor Independent Film, kuna magharibi zaidi. Best Actress in Film, hakuna hata Mtanzania mmoja aliyetajwa hapa. Best Actor in a Film, hakuna Mtanzania aliyetajwa. Best Supporting Actress in Film, Best Supporting Actor in a Film, Best Director in a Film, pote hapo. Best Short Film, hakuna, ni wa Nigeria peke yake, labda na Wakenya. Na kwa upande wa TV series vile vile unaona ni Nigeria, South Africa, Kenya, South Africa, South Africa. Hizi zote zimetawaliwa na hizo nchi. Big up sana kwa Wakenya kwa sababu wanajitahidi sana katika upande huu hapa. So huku Watanzania tunaanza kuonekana kwenye muziki, tunaanza kuonekana katika category hizi hapa. Kwa mfano tunaingia katika Best Independent Male Artist. Aliyetajwa hapa ni Christian Bella. Best New Independent Group Duo ametajwa wa Kenya Sauti Sol. Best Independent Group Duo hakuna. Best Independent Inspirational kuna Wamarekani zaidi hapa. Best Independent Up and Coming Male Artist ambaye ametajwa, unaona Wakongo zaidi hapa ndio waliotajwa. Uganda wamewakilishwa na Fik Fameica. Best International Music Video ametajwa Diamond Platnumz. Sasa hawajasema ni video gani, lakini anachuana na kina Wizkid, Yemi Alade pamoja na Teni kutoka Nigeria. Kipengele kingine ambapo tunaonekana ni Best Male Artist ambapo ametajwa Diamond Platnumz akichuana na Wizkid, Davido, Burna Boy, Omah Lay, Fik Fameica, bila kumsahau Big Zulu. Best Female Artist ambaye ametajwa hapa, well, kutoka Tanzania hakuna, lakini kuna kina Yemi Alade, Tems, Shasha pamoja na wengine. Best Up and Coming Afro Pop hatuna mwakilishi kutoka Tanzania. Best Up and Coming Female Artist ametajwa Zuchu akichuana na wengine kutoka Nigeria pamoja na Cape Verde. Alafu Best Afro Beats ametajwa Diamond Platnumz na akichuana na wakali kama Joy Boy, Burna Boy Kid, Big Zulu. Naona wanatuweka sisi pia katika kipengele cha Afro Beats. Best Up and Coming Gospel hakuna kutoka Tanzania, wa Kongo wametawala category zote hapa. Halafu Best Oldies but Goodies wametajwa watu wale wa zamani, lakini hakuna Tanzania aliyetajwa hapa. Kwa hiyo ni vipengele ambavyo kuna Watanzania wachache sana, na hii ni kwa sababu sisi tumeonekana zaidi katika vipengele ambavyo ni vya muziki. Kwa upande wa filamu na series, kikweli we need to do better, kwa sababu huko kwa kweli hatupo kabisa. Na ninavyoona hizi ni tuzo ambazo hazina voting, yani hakuna kupiga kura, kwa sababu hakuna sehemu yoyote niliona kwamba unaweza ukampigia kura mwanamuziki ama star umpendaye. I think hii yote panel inahusika ndio itakayotambua washindi.